This is BMTV online channel.
Tanga Migoli, ukaambiwa ukate kipalata cha shilingi 20,000. Wewe mtaji wako 4,000, unaambiwa kipalata 20,000. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu, tuongeze mzunguko wa fedha ndani ya uchumi, tujenge mazingira mazuri ya kufanya biashara, tuondoe hivi vizingiti vya wafanyabiashara ndogo ndogo, iwe huru watu kufanya biashara ndogo ndogo bila malipo yoyote. Ndugu zangu, hapa kuna wavuvi, kuna watu wanaoshughulikia masuala ya kuvua samaki bwawa hili la Mtera, lakini ushuru wao wanaotozwa unakuwa ni ushuru mkubwa sana. Wengine mwisho wanashindwa hata kuendelea na shughuli za uvuvi. Manyanyaso, kamata kamata, kubambikiziwa kesi. Tunahitaji tulinde mazingira, lakini pia haki iweze kutendeka. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu, wavuvi wapumue, wavuvi wapunguziwe ushuru unaotozwa ili waweze kufanya shughuli zao katika hali nzuri, wajipatie kipato. Lakini maeneo mbalimbali yenye maji maji unaweza pia ukavua, lakini ukaingia katika ujasiriamali wa kufuga samaki. Ndugu zangu, teknolojia ya kufuga samaki iko teknolojia nzuri, hata katika mabwawa kama ya Mtera ukaweza kuwa na ufugaji wa samaki. Tunaomba kura zenu, vijana tuwapenyezee teknolojia mpya ya ufugaji wa samaki, tuwape mitaji ya kufuga samaki ili waweze kuongeza uzalishaji wa samaki, wapate kipato chao, kipato kizuri zaidi cha kukidhi mahitaji yao. Samaki wana soko kubwa, samaki wanahitajika nchini. Tukiweza kuwawezesha vijana wakaweza kupata teknolojia, wakaweza kupata mtaji wa kuanzia teknolojia ya ufugaji wa samaki, tunaweza kubadilisha kabisa hali ya maisha ya vijana wetu na kuongeza uzalishaji wa samaki kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tunaomba kura zenu tuweze kuyasimamia mambo haya, kuwapa vijana wetu uwezekano wa kutumia teknolojia bora kuweza kuzalisha samaki kwa wingi. Iringa, mkoa wa Iringa una bahati, una maeneo mbalimbali. Kuna maeneo ya juu ambako kuna mvua kwa wingi, mazao kama vile ya chai yanakubali, mahindi, ngano, matunda mbalimbali, viazi vitamu, viazi Ulaya, maharage yanakubali. Kuna maeneo ya chini unaweza ukalima alizeti, ukalima karanga, ukalima hata muhogo pamoja na mahindi. Mkoa wa Iringa ulikuwa miongoni mwa Big Four, yaani ile mikoa imara minne ya kuzalisha chakula. Ndugu zangu, ili tuweze kuwa na ongezeko la ajira, tunahitaji tuweze kuwa na mapinduzi ya kilimo, tuongeze uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Ukifanya mapinduzi ya kilimo, ukaongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo, unaweza ukaleta mapinduzi ya viwanda yakaongeza ajira kwa vijana wetu. Tunahitaji tuwe na kilimo cha kibiashara. Hata mkulima mdogo anaweza akaendeleza kilimo cha kibiashara. Kwenye heka moja akapata magunia 30 mpaka 40, na hayo magunia akaweza kuyauza, pakawa na viwanda vya kusindika nafaka.
Ambayo yanakubali mahindi yakawa yanazalisha mahindi kwa wingi. Kuna maeneo kama vile ya Usukumani kule mahindi hayastawi sana, lakini wananchi wanapenda ugali. Kwa hiyo mahindi yanayozalishwa huku yakaweza kusindikwa, yakasagwa, yakawekwa kwenye vifurushi, watu huko wakauziwa unga, na wao wakalima pamba, wakalima alizeti, wakalima dengu, wakapata fedha, wananunua unga unaotoka Iringa. Tunahitaji tulete mapinduzi ya kilimo, tuongeze uzalishaji wa mazao na hususan mazao ya chakula, na mazao yale yasindikwe. Kila eneo liweze kuspecialize au liweze kuwa linalima yale mazao yanayostawi sana katika eneo husika. Kwa hivi sasa wakulima Tanzania wengi wanakuwa ni wakulima wa kujikimu. Kwa hiyo hata mahala ambapo mahindi hayastawi, mkulima analima mahindi kwa sababu ndiyo chakula chake. Lakini kama tunajenga mazingira mazuri, tunaimarisha biashara, mahali ambapo mahindi hayastawi, wakulima watalima mazao yanayostawi, mazao ambayo wakiyauza wanapata fedha, fedha ile wanaitumia kununulia unga wa mahindi au kununulia.
Haki! Magoli gangari. Asanteni sana. Kazi yangu ni kusalimia na kuomba kura. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tumekuja kuomba kura. Tumekuja kuomba kura kumwombea Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na wabunge, madiwani na kule kwetu Zanzibar tuna wakilishi. Ndugu zanguni, tunaomba kura kwa sababu zimeshaelezwa. Nchi yetu haina uhuru, haina amani, haina furaha, hakuna elimu, miundombinu mibovu, vijana hakuna ajira. Sasa basi, kiboko yao, kiboko ya CCM, mwarobaini wa CCM ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba. Mpeni kura za ndio ili waletee maendeleo. Mpeni kura zote ili vijana mupate ajira, angalau mzunguko wa fedha urudi ndani ya mifuko yenu. Kina baba mtaabani mhoi, nyanga nyanga, nembe nembe, mlalo ajali, kifo cha mende. Kina mama nanyi sitoangusha, mpeni kura Profesa Ibrahim Lipumba, sitoangusha, nitasimama na nyinyi katika afya mpaka nihakikishe kwamba wanawake wote wanaochukua ujauzito hakuna kulipa mpaka mnajifungua salama, na mtoto mpaka anafika miaka 2 anapata haki zake za kimsingi. Asanteni sana. Haki!
This is BMTV online channel.